Mkuu wa kitengo cha mipango TANROADS mkoa wa Dar es Salaam Elisony Mweladzi amesema wamefanya mabadiliko ya kubadilisha mfumo wa taa za zamani na kuweka za dakika ili kumsaidia dereva kujua ni muda gani anatakiwa kusubiri au ni muda gani anaoruhusiwa kupita kwenye makutano, ambapo pia imesaidia kupunguza ajali za barabarani.
Kwa kifupi ni kwamba serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ilitenga fedha kwa mwaka wa fedha ambao umepita kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara ikiwemo makutano mbalimbali na hususani kwenye mataa ya barabarani. Mojawapo ya marekebisho makubwa ambayo tumeyafanya, tumeweza kuweka taa ambayo inaonyesha muda wa dereva kusubiria, na hii inaitwa traffic count time down timer. Hii taa inamsaidia yule dereva kujua ni muda gani ambao anatakiwa kusubiri au muda gani ambao anaruhusiwa kupita kwenye makutano, na hii imesaidia sana kupunguza ajali za barabarani ambazo zilikuwa zinatokea kwenye makutano, lakini pia inampatia dereva wasaa wa kujua ni muda gani atasubiri ili aweze kuendelea na safari yake. Tumefanikiwa kubadilisha kwa asilimia zaidi ya 65 kwa sasa, ni kama asilimia 65 ya makutano yote ya mkoa wa Dar es Salaam, na bado tunaendelea kwa mwaka huu wa fedha, napo bajeti imeshatengewa kwa ajili ya kuendelea kuboresha hayo makutano mengine. Haya mabadiliko tumeyazungumzia ni kwa mkoa wa Dar es Salaam, hii ni kwa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Lakini naamini kwamba na mikoa mingine, kitu siku zote kitu kizuri huigwa. Naamini kwamba ni kitu kizuri na kimewasaidia sana watumiaji wa barabara hususan madereva. Naamini na mikoa mingine pia itaiga huu mfumo. Ukweli ni kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Tumepata comments nyingi kutoka kwa madereva wakitupongeza, lakini pia hata kutoka kwenye vyombo vya usalama barabarani na nikimaanisha matrafiki, zimewasaidia sana kwa sababu ajali nyingi zilikuwa zinatokea na watu wengi walikuwa pia sio wavumilivu kwa sababu walikuwa hawajui muda wao sahihi ambao wanatakiwa wavuke kwenye makutano ya barabara mbalimbali. Zaidi ya yote tunazidi kuwasihi na kuwaomba madereva na watumiaji wengine wa barabara wazidi kutii alama za usalama barabarani, kwa sababu bila kuzitii zinaweza kusababisha ajali na majeruhi na zaidi inaweza kusababisha vifo.
Kwa upande wao madereva wamefurahia mabadiliko hayo, ambapo wamesema taa za namba zinaruhusu gari nyingi kupita tofauti na zile za zamani.
Mabadiliko ya taa za external ni mazuri kwa sababu taa za kwanza zilikuwepo zinawaka dakika 2, askari wanatukamata wanasema tumevuka na taa nyekundu, lakini hizi hapa zinawaka kwa namba. Kwa hiyo zinavuka gari nyingi, zinavuka kama gari 20 au 30, tunapata uhuru. Changamoto za zamani kwamba zile taa zilikuwa zinaruhusu dakika chache. Cha kwanza tulikuwa tunakamatwa sana, cha pili zilikuwa zinasababisha foleni kubwa. Lakini kwa sasa hivi hakitatokea na tunaendelea taa zingine ziweke kama zile kote ili mambo yaende sawa.
External tu, taa zote zinazoonyesha namba ni nzuri kuliko zile ambazo hazionyeshi chochote, kwa sababu naweza kupita na taa ya njano askari akakwambia umepita na taa nyekundu, lakini ukiangalia zile namba ukihesabu zile namba, dakika moja unaweza kujiandaa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuwekea namba, taa zenye namba.
Mabadiliko ya taa nimeyapenda kwa sababu zile taa zinahesabu sekunde, ndio ambapo zinaruhusu magari kutembea. Changamoto ambazo tulikuwa tunazoziona mara ya kwanza ilikuwa kwa sababu zile taa zilikuwa zihesabu sekunde. Sasa unaweza ukapita taa ambayo ya kawaida, askari akakukamata kwa umepita taa nyekundu.
Kwa hiyo sasa hivi hakitatokea.
Kutokana na taa za barabarani zinaturahisishia, kwanza foleni inakuwa hamna, kwa hiyo muda wote gari zinakuwa tofauti na zamani. Zamani unakaa foleni masaa matatu mpaka watu mpaka wanalala barabarani, lakini sasa hivi kuna wafadhali, gari zinatembea. Mpaka sasa hivi wapo sehemu ambazo magari watu wanachepuka wanatembea service road. Kwa hiyo mpaka sasa hivi utaratibu huo upo wa kuwakamata, kwa sababu watu wanachepuka wanatembea service road. Kwa unakuta ukitembea service road anakudaka, unaunga, unachounga, mambo mengine yanaendelea.
Ramadhani Juma Bakari, dereva wa Gongo la Mboto, simu 2000. Sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa, alafu pia anaweza kutuonyesha kabisa kwamba hapa dakika hizi taa zinawaka na dakika hizi taa zinazima, ukajiandaa na ukajiandaa pia kuzima taa. Kwa mabadiliko yamekuwa ni mazuri zaidi, yameweka changamoto. Changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo zamani ilikuwa changamoto za trafiki, walikuwa wanatupiga sana wakati wa taa. Taa imebaki ni ya njano, unamalizia na taa ya njano kwa sababu taa imewaka ghafla, inataka kuzima ghafla. Wakati unataka kumalizia ile imebaki ya njano, trafiki yuko mbele yako anakupiga faini ambazo zilikuwa faini ambazo zilikuwa hazina.